Makamu wa Rais wa Marekani JD Vance, ambaye aliongoza ujumbe wa awali wa mazungumzo ya amani nchini Pakistani dhidi ya Irani, ameondolewa katika wajumbe watakaosafiri kwenda Pakistani kwa ajili ya duru ya pili ya mazungumzo mezani. Trump amesema Vance hataenda Pakistani kwa mazungumzo ya Irani kutokana na hofu ya usalama. Makamu huyo wa Rais wa Marekani JD Vance hataongoza ujumbe wa Marekani kwa mazungumzo mapya ya Irani nchini Pakistani. Rais wa Marekani Donald Trump ameiambia ABC News akitaja hofu za kiusalama licha ya maafisa wa juu kudokeza kuwa Vance angefanya safari hiyo. Mjumbe wa Marekani katika Umoja wa Mataifa Mike Waltz pamoja na waziri wa nishati Chris Wright walikuwa wameashiria kuwa Vance angeongoza duru hiyo ya majadiliano huko Islamabad. "Ni kwa sababu za usalama tu," Trump ameiambia ABC News kuhusu sababu za Vance kutofanya safari hiyo. "JD ni mtu mzuri sana," Trump alimalizia. Mbali na hayo, Vance ametajwa kuwa ni mtu muhimu katika mazungumzo hayo, ikiangaliwa na dhana ya Irani kwamba wanamwamini zaidi Vance kuliko mjumbe mwingine na hata Donald Trump. Aidha, Steve Witkoff pamoja na Jared Kushner wataongoza ujumbe maalum Special Envoy kutoka kwa Rais Donald Trump wa Marekani kuelekea Pakistan kwa ajili ya kuongoza duru ya pili ya mpango wa amani Mashariki ya Kati. Itafahamika ya kwamba Steve Witkoff pamoja na Jared Kushner wanafanya kazi kama wajumbe maalum special envoys kwa Rais wa Marekani Donald Trump, wakiongoza diplomasia ya kipekee ya kimataifa hasa katika Mashariki ya Kati, vita vya Urusi na Ukraine na mazungumzo ya Irani. Witkoff ni mjumbe maalum wa Mashariki ya Kati, wakati Kushner, mkwe wa Rais Trump, anafanya kazi kama mshauri wa karibu wa Trump na mjumbe wa amani. Rais wa Marekani Donald Trump amesema kuwa maafisa wa Marekani wanaelekea nchini Pakistan kwa ajili ya mazungumzo na Irani, akionya kuwa mashambulizi ya Marekani yataanza tena ikiwa wapatanishi hawatashindwa kufikia makubaliano ya amani. Vyanzo vya habari kutoka Irani vimesema kuwa ujumbe kutoka Teherani utawasili Jumanne na kufanya kazi kuelekea kutangaza nyongeza ya muda wa kusitisha mapigano na Marekani siku inayofuata. Ajenda ya mlango bahari wa Hormuz imetikisa duru ya pili ya mazungumzo ambayo ilipaswa ifanyike weekend hii. Trump ameshutumu Irani kuwa kukiuka makubaliano ya kusitisha mapigano kupitia vitendo vyake katika njia hiyo muhimu ya maji, ambapo Teherani imezuia tena upitaji wa meli nyingi ikidai kuwa Marekani imefanya ukiukwaji wa uaminifu. Athari kubwa zimeendelea kujitokeza ikiwemo kupanda kwa mafuta kote duniani kwa sababu ya kufungwa kwa njia hiyo ya kimkakati duniani. Kufungwa kwa mlango bahari wa Hormuz kumesababisha kukwama kwa usambazaji wa mafuta na kuvuruga uchumi wa dunia. Waziri wa nishati wa Trump ameonya kuwa wastani wa bei ya petroli nchini Marekani huenda usirejee chini ya dola 3 kwa galoni hadi mwaka ujao. Hata hivyo, Irani imetetereka katika biashara yake ya mafuta kufuatia mzunguko kuwa mdogo, huku makampuni yanayofanya kazi na Irani yakizuiliwa kutuma fedha za malipo ya mafuta nchini Irani. Mabenki na makampuni ya usafirishaji wa fedha za kimtandao hayawezi kufanya kazi hiyo kusafirisha pesa Irani. Wachambuzi wa masuala ya kimataifa wanaarifu ya kwamba mataifa yote mawili tayari yamechoka na vita hivyo, lakini kilichobaki ni kutunishiana misuli kwa kila pande ili kuhakikisha kwamba inapata faida katika mpango wa duru ya pili ya mazungumzo ya kusitisha amani Mashariki ya Kati.